Huyo msichana amekuwa na stress sana Msafi. Sana amekuwa anashinda akilia all the day anashinda akilia. Sasa kwenda hospitali hata hatukufika. Mimba imetoka.
So mimba ilitokanga. So
na shamba umeuza.
Ehe.
Ilikuwa ni kitambo?
Na sasa pesa si Si ndio?
shamba umeuza. Pesa umekula.
Si mimi nilijiribu.
Ulipea Njeri mimba, hiyo mimba ikatoka.
Hiyo kuna ukweli. Lakini sasa kwa sababu mimba ilitoka, hapo hakuna kitu ya kuongelea. Si kweli?
Mbona uliuza shamba?
Lakini,
ama alikuambia atakupeleka jela?
unajua Huyu alikuwa ameanza kuthreaten. Alikuwa ameanza kunithreaten. Na unaona akiwa kama mama ya Nairobi unamuogopa. Anything can happen.
Mzee hiyo miaka tumekaa na yeye amenitumia. Amekaa na mtoto wa kijana yake amemtumia.
So hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya.
kwanza
Kwa unajua mnaona venye mambo inaendelea kwenda mazee, nasikia sijui baba ya Tony pia sijui aliuza shamba wa ushago, sijui mama Njeri kwa inform kwa hizo story, unaelewa? So nikaona wacha nitafute pia baba Tony tusikie side yake ya story, unaelewa? Yeah. So from there tutaleta daktari, alafu pia ile nyumba ya Linda pia mlisikia imeuzwa. So mambo ni mingi, unaelewa? So tutaenda step by step ndio tujue ukweli uko wapi. Baba Tony kwa aje?
Mimi niko mzima na niko poa. Yes.
Uko salama kabisa?
Niko mzima, sina ubaya. Si unaniona? Yes.
Yeah, unajua ile siku tulisikia ni kama kuna vitu ulifanyia, so daktari akakuweka kando kidogo, akasema utaenda umuone baadaye, si ndio? So unajua maybe Yeah, mtaonana tu baadaye.
tutaonana.
So unaelewa?
Ndio.
Yeah, so kuna mambo inaendelea hapa hivi na sijui kama ulisikia ile nyumba ya Linda pia imeuzwa ama huko unajua?
Ile nyumba ya pili.
Ile nyumba ya pili sasa, ile yenye Wendy alikuwa anakaa. Ile kubwa sasa kama bibi mkubwa. Ile nyumba nyingine tunafaa kwenda huko Linda apewe documents.
Imeuzwa tena? Kwani mambo inaendaje huku?
So
how?
Mzee, kwani hujui? Unajua mzee tangu hii mambo ianze anakuwa amenyamaza, lakini mkiendelea unapata anajua. Sasa hizi anaweza kuwa anasema mambo gani, lakini utashtukia tena anajua hii mambo.
Sasa mtoto wangu kama sijui sijui. Sasa kama imeuzwa, imeuzwa na nani na imeuzwaje? Na tena mimi hata nahusika wapi na kuuzwa? Si kitu ni ili tulikuwa tumeachilia ni ya Tony.
Huyu mzee hajielewi kitu moja naona.
Ile nyumba ilirudishwa.
Ujue mbona uko hapa.
Ile nyumba ilirudishwa ya kwanza, ile yenye mlikuwa ndani, sio? Sasa kuna ile ingine, si unajua nyumba ni mbili.
Sikatai. Hiyo ya pili pia ilikuwa na hiyo maneno maneno, lakini si bado hiyo hatujarudishia Linda, si bado ni ya Tony.
Step by step.
Yes.
Ni ya Tony.
Yeah. At the moment vile mambo ilivyo.
Wewe hii mambo tangu ianze haujielewi, haujui uko wapi. Mara umesimama na kijana wako kidogo hauko, kidogo sijui unasema nini. Sasa saa hii anasema ajui mambo. Unakumbuka kwanza mara ya kwanza akisema ajui mama Njeri. Akasema sijui hakuwa anaona vizuri, labda hiyo siku mwangaza nilikuwa nimemwekea mingi. Sasa hizi tena anasema ajui kenye kinaendelea. Utapata anajua. Hawa watu wote wakiwa hapa hivi ni watu wanajuana.
Kwa nini tusijuane? Si hata wewe tumekujua. Kwani iko ubaya watu kujuana? Yes, ni hiyo ni mambo mzuri watu kujuana. Lakini kama huko unamjua mtu mbele, si umekuja kumjua? Yes.
Oh. Sawa. So hiyo nyumba iliuzwa. Na Tony ajui.
Tony, is it Is it true?
ongea naye?
Mimi ndo
Jaribu kudanganya.
Nyumba kuniongelelea. Ni wewe umeulizwa, ni wewe umeulizwa.
Kwenye ndoa kuna shida. Hapa hivi kwenye ndoa
ndo nakuja kugundua ati Wendy alikuwa anataka pesa ya haraka. Kaongea na Mama Njeri. Mama Njeri tena wamevurutana na huu wakili.
Huyu.
Wakakuja wakavurutana na huu wakili. Wakauza nyumba. Sasa si tunatolewa nyumba ati nyumba inafanywa renovation, kumbe nyumba imeuzwa. Hiyo pesa ati yenye wakili anataka kuniweka nayo ni pesa zangu. Wanaenda wanatuweka kwa rentals. Rentals kumbe ni zake.
See, can you say apartments, not rentals? Apartment. Nilimweka kwa apartment.
And what difference does it make?
Hivyo venye wamekuambia.
What difference does it make?
There's a difference between rentals. Rentals ni hizo manyumba manyumba. This is an apartment.
Wewe funga mdomo.
This is an apartment.
Lakini wewe hata wewe wacha kuongea, wacha kuongea. Ikiwa wewe uko involved na hii mambo yote, wewe mama Njeri, wewe
Usinipoint wewe mzee.
Si huyu ni huyu atakuwa kama ni con woman.
Mnajuana, si mnajuana wa Manjeri. Saa hizi Tony ametoka kusema umeuza shamba na mmeuza na huyu mama.
Si Njeri ni mtoto wake. Na Njeri pia ni mtoto wetu.
Unamuita con woman na ni kitu mnafanya pamoja.
Sasa hiyo nyumba ati nini hizo pesa wananieka nazo. Na kumbe ni pesa imetoka kwa hiyo nyumba yenye ilifaa kwa yetu.
Mama mzee wako.
Wewe baba. Kijana wako. Wendi walisema wanataka pesa ya haraka haraka. Mama Njeri akaja kwangu akaniambia Wendi anataka pesa ya haraka haraka. Okay, mimi sikuwa na pesa cash because zote nimejenga ma nyumba nazo. So nikawaambia bring the title, nikawaletea mteja. So mteja amenunua nyumba, ametoa deposit ya 10%. The rest ata nini atatoa baadaye. Yes, na nimelisha kijana yako, nimemweka.
Nyasi. Wakili.
Kijana yako nimemlisha.
Ngoja kidogo. Nyumba ya wenyewe umeuza?
Hakuna nyumba ya wenyewe. They wanted money.
Pesa na pesa tujakula, hadi
sasa hiyo pesa wanafaa warudishe mwenyewe, hiyo nyumba ipewe Linda.
Irudi Waacha wakule nyasi sasa.
ya Linda.
Lakini mimi siko. Mimi siko.
Wewe pia uko hapa. Mzae wewe pia uko. Acha nikwambie dada.
Ama kwa kujikuna hiyo mnasema.
Wewe pia uko hapa na unafaa kuwa hapa. The reason uko hapa ni nyumba ya Nairobi inaenda. Najua niko na backup ushago. Nasikia shamba iliuzwa. Shamba ilienda wapi mzee?
Shamba tena. Si unajua ngoja kidogo. Ile mambo tunaongelea ni mambo ya nyumba ya sasa hii mambo ya shamba ya nyumbani inakujia wapi hapa na hawa? Si hiyo tutaongea na wewe.
Hatuna nyumba.
Nataka nimtoe kwa apartment yangu, sasa aende kwao. Atoke kwa apartment zangu.
Unadhani utanitoa rahisi hivyo?
Uende kwenyu ushago.
Unadhani utanitoa rahisi?
Hiyo ni one touch. Kukutoa kwa nyumba zangu
Jibu kijana wako shamba ilienda wapi? Ndio angalau hata tukifukuzwa tunajua pale tunaenda.
Tony, Tony, hiyo tutaongea. Shamba, mambo ya shamba.
Mzee, unajua tumekuleta hapa.
Immediate effect. Na mtoa with immediate effect. Kwa hivyo anakuja huko kwenye ushago. Simtaki si unatoka kwa nyumba zangu with immediate effect.
Kuja.
Uende huko kwenu.
Wewe utajikuna kwanza wakili hii una akili yako hii. Atajikuna ikiwa alikula pesa ya wenyewe kwanza utajikuna. Ajikune sana zaidi leo. Daktari aitwe ajikune. Lakini sasa mambo ya shamba yangu inakujia wapi? Si hiyo tuta
Ni juu shamba iko wapi? Kama nyumba ya Nairobi hatuna, tutaenda wapi mzee?
Ulienda.
Dadu unajua sasa
Ngoja ulienda nyumbani?
Sasa ndio napanga. Kwani nikitoka US nafaa kwenda wapi?
Wewe si ni fununu ulisikia daktari amefanya kazi watu wameanza kusema ukweli, si ndio?
Sasa hii ndo naona hii daktari inaanza kutoanisha watu. Sasa after tushagundua shughuli ya Nairobi, tukijaribu kuangalia East or West, home is best. Ukiangalia home tena hauna home.
So Mzae,
sasa tutaenda wapi?
Wacha.
Huko home kuna shamba imefenziwa yako.
Kuna pahali hapo kuna huyu mama. Huyu mama ambaye tulikuwa na ushirikiano kiasi.
Nani?
Mama Njeri.
Sema Mama Njeri.
Mama Njeri.
Acha kujifanya ujui.
Mlikuwa mna date ama ni ushirikiano? Sikiza tu.
Acha kujifanya ujui kitu. Juu jina yako ilikuwa inatajwa, jina yako, your name was everywhere. Kila kitu, kila mahali jina yako ilikuwa inatokea. Wewe ndiye hebu nisaidie uslap madama hapa.
Msislapiane please. Tulia mzae aeleze.
Sasa Mama Njeri, si mimi nasema tulikuwa na uhusiano, si uhusiano inaweza kuwa, si unaona mimi nimeoa msichana yake na yeye hata pia tuko na yeye tuko karibu pamoja na yeye. Alikuja akaniambia kuna watu ambao wanaweza kutupa pesa mzuri ya hiyo shamba. Lakini kusema ukweli mbele ya Mungu mimi sijaona kitu. Bado nafikiria hiyo mambo haijaenda through. Kwa hivyo shamba bado iko.
Mbona imefenziwa?
Mbona hiyo shamba imefensiwa?
Labda tuulize Mama Njeri, kwani watu mlipeleka walifenzi bila kuniambia?
Mzae, usianze kusema hapa eti ya ujui na shamba imefenziwa.
Hapana.
Si ndio?
Yeah.
Si wewe ni mtu wa ushago Mbona shamba imefenziwa?
na pesa. Na pesa yangu.
Sasa unaitisha pesa na shamba imeshafenziwa.
Wacha niitishe pesa. Wacha daktari akuje, hata mimi nipewe pesa zetu.
Unaona kama ati kale kanjia yenyewe ukitaka kwenda boma ya jirani unaweza cross hivi kwa shamba yako. Sasa huwezi, inabidi uzunguke hivi.
Hata hiyo ushago penye ulitoka USA.
Ndio nilikuwa napanga mradi kwanza,
Amejua anakosa makao ndio maana alikimbia huko. Sasa huko ndio ilikuwa the last option.
Wewe una kwa watu eti ya shamba imeuzwa ushago.
Sasa una
Umeuza shamba yetu Mama Njeri.
Wewe si unajua, mbona unasema eti aliuza?
Lakini mimi hakuna kitu nimeona.
I have not even a single cent.
Ndio shamba ifensiwe, ishauzwa.
Ishauzwa.
Mtu hawezi fence kitu hajanunua.
Ni shamba yote ama ni kidogo?
Shamba yote. Imebaki tu mahali nyumba iko.
Hebu muelezeni haraka haraka na mtoto kwa apartments zangu.
Ni kama
Hebu muelezeni haraka haraka.
Wacha nikwambie kitu moja Msafi.
Unatoka kwa
Huyu mzee mwambie aongee ukweli na ile kitu ilifanya ndio nipeleke mnunuaji kwa ile nyumba ya kwa hiyo shamba yake. Mwambie aongee
So ni ukweli wewe ndio ulipeleka watu wanunue shamba.
Mimi nilimpeleka.
Wewe ni mkora. Wewe ni mkora.
Mimi nilipeleka mteja wa kununua ile shamba. Na sababu ndio nipeleke ule mteja huko. Sasa muulize mzee ni kwa nini nilipeleka wateja huko kwake.
Kwa shamba hata
Sasa unakuja kumwaga unakuja kumwaga unamwaga mtama kwenye kuku wengi.
Si anajua, anajua ni nini. Huyu mzee anajifanyaga hakuna kitu.
Sasa si hiyo mambo tulikuwa tuongee na mimi na wewe.
Na si umeisema? Si umeisema na si uiongee ndio maana.
Si kijana amesema nyumba ameenda huko ameelezwa imefensiwa.
Yes. Mwenye kununua amefence.
Yes.
Ulikuwa nataka afanye nini?
Na pesa.
Akuhurumie.
So ni ukweli shamba ilinunuliwa.
Pesa gani?
Hiyo kuna kaukweli hapo.
Pesa gani?
Mzee wewe unatudanganya, si ndio?
Kuna kaukweli shamba ni shamba ilienda. Lakini mimi sina pesa.
Wewe unajua imefensiwa.
Kwa kufensiwa kusema ukweli hapo hapana.
So mahali imebaki ni place mahali nyumba zimejengwa.
Sasa kwani tutakaa kwa hewa? Si tuko na mahali ya kuishi hapo.
So hakuna mahali mnalima.
Kwa kulima si unajua hata kilimo ya siku hizi ni mfuko. Sasa tukipata pesa.
Sawa. Hebu tuambie reason yenye ulipeleka watu ushago kaenda kununua shamba ya mzae.
Sababu hataki kuongelelea hiyo maneno. Wacha niiongee hapa. Sasa huyu mzee, si unakumbuka Tony alikuwa amechukua msichana wangu na akampeleka kule nyumbani.
Na akasema alimpelekea mzae.
Na akasema wacha huyu msichana akae huko, mzee akijipanga akiona anaweza angukiwa pande hii anaweza jiangalia.
Kuangukiwa kiaje?
Sasa hii wewe nyamaza. Ile kitu iko Njeri alikuja akaniambia, mam, hata kama nilikuwa nakuchukia ujue sasa mimi niko na mimba ya nani? Ya huyu mzee.
Hey!
Wewe wacha, wewe wacha.
Ati nini?
Wa mzee. Kwani mama na mtoto
Acha eleze.
Unaelewa? Ati nini? Wai mtoto wangu jamani, mimba ya nani ya mzee? Huyu tena amekuwa mwanangu nitakuwekelea kofi wewe.
Mzae, tulia tu, mambo iwekwe wazi hapa tujue kila kitu.
Wewe.
Wacha kusema nyamanze.
Sasa umeona? Sasa vile Njeri aliniambia hiyo maneno nikakaa chini nikajua, oh, okay. We mzee ukafanya mtoto wangu hivi, kijana yako alimuenda akakulalanga na buzi huko, nikajua basi we unijui. Nilikuja hii Nairobi pia hata mimi naielewa. Nikamwambia wacha kama utaki hii maneno ilipuke, utake nilete mtu hapo anunue hiyo shamba, nitakupatia kitu kidogo. Na mimi hiyo pesa tukiuza nilikuwa najua nitaenda kukaa mzuri sana na mtoto wangu.
Sasa reason ya kuuza shamba ni gani?
Si amempea mtoto wangu mimba.
Sasa ulikuwa unataka akulipe?
Si ndio hiyo?
Hiyo ni black.
Na hataki na huyu hataki kuisema, hataki watu wajue na hata hataki kijana yake ajue.
Sasa mbona una blackmail? Kwani Njeri ni mtoto mdogo?
Si mtoto mdogo lakini hapana, si mtoto mdogo lakini atamfanya hivyo aje?
Si alikuwa anaelewa
Fanyaje na amendogo kama bibi ya nini?
Sasa hata hiyo
Nilikuwa nafikiria pia wewe uko kumbe wewe unaweza pelekana mahali, kumbe hata wewe unaweza kuwa con woman.
Con.
Ati sababu ya msichana na msichana cover. Nilisikia but nikasema hebu kwanza ninyamaze maneno itoke na mwenyewe.
Hao ni marafiki lazima wanaambiana vitu.
Tony,
Kuna siku nilisikia akipiga simu. Alikuwa anaongea na sijui huyo mnunuzi. Hapo ndio nilisikia, but unajua huwezi sema kama mambo haijalipuka huwezi ongea.
Hiyo mimba iko wapi? Mbona Njeri ana mimba?
Huyo msichana amekuwa na stress sana Msafi. Sana amekuwa anashinda akilia all the day anashinda akilia. Sasa kwenda hospitali hata hatukufika. Mimba imetoka.
So mimba ilitokanga. So
na shamba umeuza.
Ilikuwa ni kitambo?
Na sasa pesa si Si ndio?
shamba umeuza. Pesa umekula.
Si mimi nilijilipa.
Na ndio kujilipa. Fanya maza. Pia wewe uko hapa mingi sana. Unaweza taka kujilipa pesa na utake wengine wajilipe. Kwani wewe ndio mwenye pesa hii Kenya?
Mko group moja,
wewe ulikuwa unajua Njeri baba yako amepea Njeri mimba.
Sikuwa najua.
Huyu hata angejua ama akose kujua. Aoni alisema amepeleka Njeri huko ndio babake afanye shughuli. Na wewe babake kumbe hakuwa amelalisha. Ulikuwa na babako amelalisha.
Hawezi lalisha, unajua saa nyingine.
Tusiambie, Mimi nisiambie Tony na Njeri asiambie Tony.
Sasa ukamwambia
Na siambie anybody hiyo maneno sasa na mimi nikajua ndio nijilipe na kuyuzi mtoto wangu hata kama ni mtu mzima, ndio ninyakue hii pesa ndio na sisi tukae mzuri na mtoto wangu.
Lakini sasa kwa sababu
Na
sababu wamemdanganya, huyu amemdanganya na kijana yake amemdanganya, wamemwestia time. Hata sijui kama atapata bwana.
Aya, shamba iliuzwa, si ndio? Ukapewa pesa. Mbona ukaacha basi mtoto wako bado endelee kukaa ushago akilala nini kwa nyumba ya ng'ombe?
Sasa lazima tungetoka kwa polepole pole pole.
Sawa, tulia hivyo. Mzae.
Yes.
Ni ukweli ulipea Njeri mimba, hiyo mimba ikatoka?
Hiyo kuna ukweli. Lakini sasa kwa sababu mimba ilitoka, hapo hakuna kitu ya kuongelea. Si kweli?
Mbona uliuza shamba?
Lakini,
Ama alikuambia atakupeleka jela?
unajua Huyu alikuwa ameanza kuthreaten. Alikuwa ameanza kunithreaten. Na unaona akiwa kama mama ya Nairobi unamuogopa. Anything can happen. Anaweza leta wakora pale hata uawe bila kujua. Yes.
So Njeri anajua shamba iliuzwa. Njeri anajua?
Njeri anajua. Nilimwambia, mimi nilikalisha Njeri chini nikamwambia, sasa hapa kijana alikutupa huko nyumbani. Huyu mzee na yeye ameona umepelekwa huko akakutumia. Sasa ugojee hapa ninyakue hii kitu ndio tukae mzuri.
Sasa mzee hauna kakitu, kijana wako hana kakitu. Sasa mta survive aje jamani?
Ujue mnatoka kwa nyumba zangu. Unasikia wewe?
Usinisukume walai.
Mnatoka kwa nyumba zangu.
Usinisukume na mambo mingi wewe.
Hadi inafaa Njeri akuje ajue. Inafaa Njeri akuje hapa ajue chenye inaendelea. Umade amekula pesa ya shamba.
Umesikia Njeri Njeri anajua.
Njeri mwenyewe si aliendelea
Mimi siko sure kama hiyo story huyo anasema ni ukweli. Lazima Njeri akuje hapa yeye mwenyewe.
Pia tujue, lakini lazima tujue, lakini hata hii maneno yenyu mi mnafaa kwa mnaongelea vile mnanirudishia nyumba yangu na vitu zangu.
So hii story
Na mimi kuna kitu moja nataka kusema. Unajua kusema ukweli huyu mama hajanipa pesa. Tutaongea na huyu mama dada Linda, huyu msichana yetu. Tuone kama atatuonesha ile njia ya daktari. Huyu mtu ajikune aturudishie pesa yetu.
Mimi Kenya nataka kuangalia hapa hivi mama Njeri moja, si ndio?
Yes, shamba.
Sasa ndio umeanza kujua daktari anafanya kazi. Sasa ndio umeanza kujua daktari anafanya kazi.
Huyu ndio con woman, the mastermind.
Yes.
Aliniletea watu kununua nyumba.
Ni yeye.
Wakakula pesa.
Sawa.
Alikuletea watu wa shamba akakula pesa.
Ajikune.
The mastermind.
Ajikune.
Wewe unaongea unadhani wewe ndio Wewe si mzuri.
Utajikuna wewe.
Wewe ndio ulimwambia unataka pesa haraka haraka.
Hii ni ngozi moja. Nyinyi watu ni nini? Hiyo nyumba ni sitoki.
Mzuri we mama. We lawyer.
Can you keep quiet?
Nifanye nini? Niruke? Wewe kwenda. Hiyo pesa sirudishi.
Wewe ndio ulisema unataka pesa ya haraka haraka. Na anangojea pesa na huku tena ameuza. She's a great.
Ni kitabu moja.
Sasa unajua ni sawa tu. So mama Njeri, hapa ulifanya makosa kubwa sana. Unaelewa? Kuchukua shamba ya mzae, sawa?
Makosa gani?
So mwenye alinunua pia hiyo shamba tutamtafuta. Tujue mbona alinunua hiyo shamba ya mzae. Hapo nao ulifanya makosa, si ndio?
Hakuna kitu nilifanya makosa. Mimi nilikuwa nataka mtoto wangu akae mzuri sababu wamemtesa ya kutosha.
Njeri alifosiwa kulala na mzae. Njeri alifosiwa kulala.
Hakufosiwa.
Na ni nini wewe?
Kama hakufosiwa, mbona uende uze shamba yenyewe? Hata sijui mbona naongelea shamba yenyu na yangu, hata mniambie vile mnanirudishia.
Niwaulize, huyu ni mtoto alikubali nipeleke nini? Nipeleke mteja.
Unaona Tony?
Huyu ni mtoto. Kwa nini ulikubali?
Si unaona huyu mama?
Wewe kwa nini ulikubali wewe?
Unamwona venye ametufanya?
Si kitu imejileta.
Huyu haikuwa hapa. Huyu hata angekuwa
Mara namtetea. Si ndio?
Sasa wacheni niwaambie. Huyu mama si niliwapelekea mteja na anangoja pesa after 90, after 30 days nimlipe. Huku kwingine ameuza. Sasa yeye ndiye mambo yote ya mapesa na yeye ndiye anaitana she's the greatest con woman in this world.
Sawa. Aya mzae, mbona
Na wewe nimekuweka.
Tulia tu kwanza.
Sasa lazima
Mzae, mbona hujai sema shamba imefenziwa ushago iliuzwa?
Unajua singesema kwa sababu
inaweza kuwa unajua pia sikupenda kwa
hii mambo unajua saa ingine unatulia tulianga tu unangojea mambo iende vile inavyotakikana. Yes.
Unaingizwa baridi hivyo. Yaani
sasa saa hizi
Tony, unajua sasa tutaongea na Linda kwa sababu ya daktari.
Sasa mzae,
Linda acha kwanza hiyo shamba ulipeana, hiyo ni birthright yako. Sasa utarudi home, utarudi wapi?
Sasa saa hizi
kale ka nyumba
ya wazee.
Kijana ana place anaenda kujenga. Unaelewa? Na hujai sema. Mama Njeri, hizi vitu
mwambie huyu wache arudi kwa nyumba ya wazee na aende na huyu kijana yake wa mtu wa wanawake.
Wewe unafanya vizuri.
Yes. Eh?
Hivyo unavyofanya.
Huyu mama, mi hata unafaa unaenda unasimama pale na mwenzako.
Hiyo ni shauri yenu. Nisimame wapi?
Pale na mwenzako.
Kwani huyu mzee ako na vitu za white, huyu ni mtu wa kudanganywa huyu.
Wewe ulimdanganya.
Ndevu zangu.
Wewe mlikuwa mna dating na huyu?
Si ndio? Eh, hata yeye alinitumia. Alinitumia pia. So wacha tujilipe.
Sasa wewe na msichana wako mlitumiwa na kijana na mzee.
Sasa unakuja kusema hiyo mambo yote hapa inasaidia na nini?
Sasa kama uongezi wacha niseme.
Si ni ya shamba? Sasa niende nikiongea.
Wewe na
Ndio wajue ni kwa nini niliuza hiyo shamba, sababu pia wewe unitumia na ukatumia mtoto wangu.
Wewe na mzee wa wewe na msichana wako.
mbele ya watu.
Ah, wacha
Wewe na msichana wako.
Waongee hapa.
Wacha niseme.
Vitu zingine.
Wacha niseme kila kitu.
Hutakiwi kuongea mambo mbele ya watu.
Wacha Msafi, huyu mzee hiyo miaka tumekaa na yeye amenitumia. Amekaa na mtoto wa kijana yake amemtumia.
So ulikuwa unajua mnatumika nyinyi
Kwanza to make matter worse, amempatia mimba. Mimba.
Toka. Ama ulitoa ama ilitoka?
Ilitoka.
Eh?
Ilitoka.
Sasa tutajua aje?
Ah, ilitoka yenye huyu msichana alikuwa na stress by the way. Hata alikuwa anashinda akilia.
Kwa hivyo hakuna ukweli.
Wewe hakukupea mimba, hajai kupea.
Ah, mimi hakunipea.
Miaka yake imeisha ya kupata mimba.
Mzee, Venye
Miaka imeisha.
Alisema labda mimi ni mzee.
mzee hajalalisha kijana wake huku pia hajalalisha, si wa mama si wa chana.
Lakini tutajuaje? Ngoja kidogo, tutajuaje? Tutajuaje huyu msichana Njeri alikuwa na mimba na mimba haiko?
Wewe si huko unajua kwani? Si wewe ndio umesema eti ulipeana mimba ndio akakutishia.
Lakini haiko, haiko, haiko.
Nikuulize aje Msafi, ndio akubali nisimthreaten.
Haiko.
Kwa nini alikubali ako na mimba na alijua yeye ako nayo? Si ulijua? Si ulijua?
Ndio, lakini sasa haiko.
Na ukaniambia ninyamaze na nikanyamaza.
Ndio.
Ukaniambia nifanye ile kitu nataka kufanya nijilipe.
Lakini haiko saa hizi.
Nikafanya nini?
Tuache mambo mingi.
Nikauza shamba.
So ulimdanganya akakupea madocuments za shamba ukauza.
Yes.
Pesa yote ukakula wewe. Sasa tufanye hivi.
Tutakula na Njeri baadaye.
Unaona watu venye wanajitokeza. Unaona venye watu mambo inajileta.
Sasa tunataka tulete Njeri hapa aseme ukweli kama mzee alimpeanga mi. So from there tutaleta daktari atuambie ataanzia wapi. Si ndio?
Na tujue kama hiyo shamba.
Linda apate nyumba yake.
Eh, mimi kwanza nipate vitu zangu.
Tujue kama alikula pesa ya hiyo shamba.
Kutoka kwa apartments.
Ah, wewe hebu nyamaza kwanza.
Wewe hatutoki. Wewe umetukon pesa ushatuosha unatuambia tunatoka.
Zenye zilitoka kwa hiyo shamba.
Hatutoki.
Wacha Njeri akuje. Njeri hata utasikia kwa mdomo yake akisema alikuwa na mimba.
Ufanye kenye unataka kufanya.
Nitauliza pia Njeri mbona hajai sema mzee aliwahi mpea mimba na ikatoka.
Alikuwa ananiogopa.
Wacha akuje hapa, si ndio?
Mambo imechemka huko.
Mambo unaona watu wanaendelea kusemana tu.
Leo shamba unajua
Wanasemana. Hii ni mambo ya daktari. Msidhani ati nimeamka hivi asubuhi.
Ikirudi shamba yetu pia inafaa kuwa inarudi.
Tafuteni mtu. Si mlikuwa mmesema mko na daktari wenyu.
Sasa hapa tutadili na kila mtu. Tutajua ukweli uko wapi.
Pesa ya haraka haraka. Si ulikuwa unataka pesa ya haraka haraka?
Hatutoki.
Pesa na pesa hujatupea.
Si ulikuwa Umetupea wewe.
Ai.
Wewe.
Wacha
Wewe.
Nikurudishie hiyo chakula. Hiyo chakula umenilisha nirudishe.
Sema mambo mingi sana.
Sema, sema, fungua mdomo, sema, sema. Say what you want to say.
Kijana.
Mimi unishtui na utanitoa kwa hiyo nyumba rahisi.
Kijana.
Unadhani tulikuja Nairobi juzi?
Can you keep quiet?
You will I babe, hebu mconfirmie huyu.
Sasa bro, check. Check sasa bro, check sasa.
Utafanya kitu mbaya wewe.
Sasa bro, saa hizi ukitoka Nairobi.
Amanboga, amanboga.
Sasa bro, check ukitoka Nairobi utaenda wapi ushago?
Hiyo ushago.
Hatutoki.
Aende mahali anaenda.
Hii naye itabidi tu tupigane.
Kwa zangu atoke.
Hii nayo- Sioni akitoka kwa hiyo nyumba huyu.
Itabidi tupiganie hiyo.
Huyu hawezi toka. Kama yangu alikuwa amekwamilia hivyo.
Mimi naacha nilete Njeri hapa kwanza.
Kwa hiyo shamba tena lazima hatuwezi kosa mahali pa kuenda.
Ni nani?
Either turudi kwa ile shamba yenye huu Konuma aliuza.
Yaani tu, bro, tutachunguza kila kitu tujue ukweli. Wacha leta kwanza Njeri hapa hivi aseme kama aliwahi lala na mzee, si ndio? Haya.